Update ama yale ambayo yanaendelea sasa hivi, na tunaanzia kule Ludewa ambapo kukosekana kwa maabara kimekuwa ni chanzo cha imani za kishirikina huko Ilininda.
Do. Do.
Na wakazi wa kijiji cha Ilininda wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe wao wameamua bana kuchangishana fedha ili waanze ujenzi wa maabara kwa sababu lakini pia na ununuzi wa vifaa vya maabara itakayosaidia upatikanaji wa vipimo vya magonjwa ya binadamu ili kuepukana na ramli chonganishi ambazo zimekuwa chanzo cha migogoro pamoja na mauaji.
Safi. Safi.
Shaelewa eh?
Safi sana.
Sasa kutokana na changamoto hiyo wakazi wa kijiji hicho wameamua kushikana mkono na kuchangishana fedha kwa kushirikiana na wadau wengine wa afya ili kuanza rasmi ujenzi wa maabara, zoezi ambalo litajumuisha na ununuzi wa vifaa. Lakini pia kupatikana kwa maabara kwa ajili ya huduma za vipimo vya magonjwa na ya binadamu na katika ngazi ya vijiji kunatajwa kuwa huenda ikawa ni njia mojawapo ya kupunguza ramli chonganishi katika maeneo hayo, pamoja na kupunguza hayo mauaji.
Yaani hadi leo kuna mahali bado watu wanapiga hizi ramli.
Watu wanakuwa wanaumwa,
Eh.
unaumwa Rahul, hakuna yani ile maabara ya kwenda
Yeah.
Fanya vipimo.
kufanya vipimo. Sasa watu wanaenda kwa kwenye
Kwa mbadala wake
Naenda kwa Kalumanzila.
hizo ramli. Sekiete ndo mbaya wako.
na unaona nasema nashangaa 2023 bado watu wako na hizi imani. Hivi Kimi na Sekiete, mmewahi kwenda kujaribu kupata tiba ya pembeni kwa maana kwa waganga? Maana ndo tiba za pembeni zinaitwa hizo.
Tiba
Mmewahi?
Mimi
mbadala.
Yeah, mmewahi.
nishakwenda.
Yeah.
Kimi?
Yeah.
Nishakwenda.
Mmewahi pia? Nilidhani ni mimi peke yangu ndo niliwahi kujaribu.
Mimi kwa mganga nishakwenda.
Wabantu.
Yes, lakini mimi kiukweli kwa nini niliacha kuamini hizo? Kwa sababu siku ambayo tulienda alafu tukaambiwa tusigeuke nyuma, alafu mimi nikageuka nyuma, alafu bado hilo jambo likaenda tu vizuri, alafu jamaa akasema mlitimiza masharti, kumbe alikuwa ni Mungu tu, kwa sababu nilivunja masharti pale pale.
He? Wewe ulienda kwa mganga wa kivipi?
Kwani hii hapa tungeuka vipi? Mimi nimeuliza mmewahi kupata tiba za pembeni?
Okay, sawa. Tiba mbadala, si ndio?
Tiba ndo hizo mbadala, tiba za pembeni.
Si ndio kwa waganga wa kienyeji?
Yes, ukaniambia umewahi kwenda? Umewahi kwenda.
Sasa nimeshangaa masharti yako yale kugeuka nyuma na nini.
Yaani wewe uliamua usigeuke nyuma.
Yeah.
Lakini wewe uligeuka nyuma na masharti.
Mimi nikageuka nyuma kama kawaida na maisha, kwa sababu mimi sikuridhia kwenda.
Wewe ulikuwa una test. Ulikuwa una test mganga.
Lakini nikashangaa vitu vimeenda, Fea akasema nyinyi mmefuata sana masharti. Nilikuwa nawatazama hapa. Akasema mbona mimi niligeuka? Kungoja kugundua kwamba hawa watu wanachokifanya wao wanafanya betting tu. So to say this, wala msiende tough sana tujaribiane.
Yeah.
No, no, no. I'm just saying kwamba hizi mambo bana, mimi nadhani tu hawa watu wanabahatisha bana.
Uko sahihi. Rahul, uko sahihi. Au mabwana wanaenda kama betting. Umeelewa? Na ndio maana na wao unapokwenda wanakuambia tumuombe Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana zinaitwa ramli chonganishi.
Anakuambia live, anakuambia tuna nani tumuombe Mwenyezi Mungu kama kitaenda sawa. Kwa hiyo na wao pia wanampiga.
Kwamba kisipoenda tusimlaumu.
Tusimlaumu. Ila ni kwa tiba asili.
Ache mambo yao bana. Yeah.
Unaona tunguli pale nini, kwacha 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 kwacha, lakini anakuambia bwana ndugu yangu akiwa anakufungia dawa pale sasa, kwamba hii sijui utaenda kuogea, hii utaenda kuweka pale mlangoni.
Hii suta.
Basi inshallah tumuombe Mungu kama jambo linaweza likakaa vizuri.
Haya. Sawa, tuna wananchi wa Ludewa huko wakizungumzia hilo swala, tukawasikilize alafu tarejea.
Tutarejea.
Hakuna maabara yoyote ile hata ya binafsi haipo. Kwa hiyo tumekuwa tukipata shida sana mara wagonjwa wanapojitokeza, manesi wetu walikuwa wanafanya matibabu kwa kukisia tu, kwa kuangalia dalili tu. Sasa ile ni changamoto.
Wakati mwingine tumekunywa hadi madawa ambayo sio sahihi na homa ambayo unakuwa nayo, kwa sababu unafika tu hospitali mtu anabuni tu kwamba unaumwa hiki, hana uhakika, anakupa tu dawa ambazo hazina uhakika na homa ambayo umeipata. Kwa sasa tunashukuru, tunaamini tutakwenda kwa matibabu yaliyo sahihi na najua tutafanikiwa vizuri sana.
Tunaenda Ikelu huko wapi ambako ni mbali sana, lakini tunaona kwa fursa hii itakuwa kwetu sisi ni jambo jema sana na itatusaidia sana.
Hakuna maabara yoyote ile hata ya binafsi haipo. Kwa hiyo tumekuwa tukipata shida sana mara wagonjwa wanapojitokeza, manesi wetu walikuwa wanafanya matibabu kwa kukisia tu, kwa kuangalia dalili tu. Sasa ile ni changamoto.
Wakati mwingine tumekunywa hadi madawa ambayo sio sahihi na homa ambayo unakuwa nayo, kwa sababu unafika tu hospitali mtu anabuni tu kwamba una.
Kia wananchi wa Ludewa huko mkoani Njombe, na umewaelewa pia eh?
Yeah. Mimi ambacho naweza kuwapa tu kongole. Yeah, nachoweza kuwapa kongole ni yale maamuzi ya kuona kwamba hiki kinachokwenda wameanza kukipatia utambuzi kwamba hakiko sawa. Swala la ramli, wameamua kujikusanya na kuamua kujenga jengo ambalo litakuwa ni maabara kwa ajili ya kupata vipimo. Hilo mimi niwape kongole. Mnajua wananchi mnapoamua kuona, mnapogundua kwamba hili haliko sawa, maana yake tayari mmeshapata utambuzi.
Yeah.
Yaani mmeshajitambua kwamba huku tuko tunakwenda huku Hapako sahihi, usahihi ni huu hapa, na wakachukua maamuzi. Naamini serikali yetu sikivu na huwa inasaidia vitu kama hivi. Kuna mahali watafika, serikali itawasaidia kumalizia, itawaletea wataalamu, itawaletea vifaa, haya mambo yatakwisha, mambo ya kuwekeana mambo ya nani ya ramli ramli na kumwambia sijui mwenzako huyu ndo anakuroga, kwa sababu na wao kama ulivyosema ni betting, sio kweli,
Vifaa.
Yeah.
anahakikishaje kwamba mwenzake kamroga na una
Kabisa. Na ukienda hospitali daktari hawezi kukuambia bana malaria yako hii kimi imetokana na sekiete. No, no, wanachofanya wao wanatibia na kukuambia vile vyanzo kisayansi kabisa.
Kisayansi, yes.
Lakini hawa watu hawawezi kutibia bila kukuambia yule ambaye unadhani kwamba amepelekea hili.
Science kabisa.
Why? Kwa sababu wanataka hizo dau, kwamba kukuambia tu ni fulani ni kuna fedha yake. Kukuambia dawa gani utumie kuna fedha yake. Kwa hiyo lazima atenganishe ili aweze kupata hizo fedha za pembeni. Na mara nyingi pia baadhi ya watu wamekuwa wanaanzia huku pembeni kabla kuanzia kwanza kwenye science. Unajikuta kwamba anapoteza muda mrefu sana huku pembeni kwa waganga. Akija kufika hatua kwenda kwenye science yenyewe tayari ugonjwa wake ishafika hatua mbaya sana.
Too late, anakuwa kashalewa, yes.
Yes, ni kweli.
Wengi wanafariki pia. Umeona ya.